Tulifika waqala baadhi salafi, wamesema baadhi ya salaf. Salaf ni watu wa karne tano za mwanzo, tokea karne ya mwanzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na karne zilizofuatia nne baada yake kuondoka Mtume za sallam. Hizo watu hao wanaitwa salaf, watu wema. Wamesema nini baadhi ya salaf? Wanasema idha sumta fanzur ala ayi shay'in tuftir, ukifunga angalia utafuturia kitu gani, utafungua kinywa, yani utafungua mwadhini kwa kitu gani. Wa inda man taftur, na pia angalia utaftari kwa nani, utafungua kinywa chako kwa nani. Kinywa kufungua, yani kufungua mwadhini, kile riski ya mwanzo unayoitia mdomoni mwako, iwe ni maji, iwe ni tende, iwe chakula aina yoyote, kile cha mwanzo ndio unafungua kinywa unatia mdomoni mwako. Basi angalia, ongea kwa sauti nzito. Angalie mtu kitu, riski ya mwanzo ile iwe ya halali. Tena pia ikiwa kapata mwaliko, aangalie yule mtu anakwenda kwake aliyomwalika, riski yake vipi, ni mtu wa kisawasawa, sio mtu wa kuuza mashati. Mashati, sio mtu anauza unga, ana biashara muamala wa haramu. Ikiwa mtu kapata mwaliko kwa mtu kama huyo, aangalie riski yake ya mwanzo anifungulia kinywa. Anasema maneno haya baada ya kusema hivi huyu bwana Al-Imam Al-Haddad radhiyallahu anhu wardahu, anasema isharatun ila al-hathi ala at-taharri wal-ihtiyati fima yuftiru alayhi. Hii maneno haya ya huyo baada ya salafu anasema maneno kama haya ni ishara, ni kuashiria kwamba kuhimiza na kujipotolea, maanake mtu kufanya jitihada na kutoka shakani, maanake apanie, maanake ahakikishe kile anachotia mdomoni, riski yake ya kufungua kinywa chake, kufungua mwadhini, iwe riski ya halali, fima yuftiru alayhi, kwa kile ambacho yeye ataftari na kitu kama hicho. Hii ni ishara kwamba ni mtu ahakikishe anaftari, anafungua kinywa chake kwa riski alikuwa ya halali. Wakadhalika yahfadhu as-saimu jamia jawarihi an mulabasati al-athami thumma anil fuduli. Al-Imam Al-Haddad anasema pia ahifadhi huyu mwenye kufunga, ahifadhi kitu gani? Viungo vyake vyote na kuvaana na madhambi. Ukiwa ndani ya somo, ujichunge viungo vyako visiingie kufanya madhambi. Jicho lisiangalie kitu cha haramu, hata kitu chake mwenyewe. Siku ile itakuwa pengine umo ndani ya somo, mke wake mwenyewe kumwangalia kwa matamanio itakuwa haiwezekani, pia haifai pia. Alafu akasema wa anil fudhuli thumma anil fudhuli, kisha na mambo ya upuzi. Viungo vyake aangalie visiingie katika mambo ya upuzi. Ajichunge sana mtu asifanye upuzi. Ramadhani ni mwezi mtukufu, tumeeleza katika darasa ya jana iliyopita. Ramadhan, kila ulifanyalo katika mambo ya kheri, fungu lake linakuwa ni kubwa tofauti na miezi mingine, hata kuliko miezi mingine iliyokuwa mitukufu iliyotajwa ndani ya Qur'an. Pia basi sio hayo, na mambo ya upuzi asije akayafanya mtu akiwa yupo ndani ya somo, asivaane na mambo ya upuzi. Ramadhani ikifika, kuna watu wanajipanga toka kabla mwezi hujaandama. Nakumbuka almarhum Fadilatu Alim al-Allama Sheikh wetu Said Muhammad Al-Bidhi rahmatullahi alayhi, anasema Ibilisi hutupa mishipi yake kabisa, kamba zake, kabla mwezi hujaandama wa Ramadhani. Maki anajua kwamba ikiingia Ramadhani yeye anafungwa, basi anatupa mishipi yake kabisa. Ikifika Ramadhani, na ndio maana unakuta watu wanajiandaa kutia waya, kuweka taa sehemu za kiza kiza, wapate kucheza keram, wacheze karata, wacheze mabao, wakae tu vibaoni tu wanazungumza mambo ya upuzi. Huwa shetani kishaandaa kabla. Ikiingia Ramadhani yeye akifungwa, basi kamba zake zinafanya kazi. Kwa hivyo yote haya mambo ya upuzi ndani ya Ramadhani hayatakiwi. Kuna watu hawasikii, wanacheza majumbani karata, Wanacheza mabao, wanacheza sijui kitu gani, wanacheza michezo mbalimbali, wanaangalia musalsalati, michezo mizuri mizuri. Mashaitani waliokuwa ndani ya dunia hii wanaiandaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusikubali tukahadaiwa, tukakaa tukawa tunatazama TV michezo ambayo haina maana, inatupoteza wakati. Na tumeshaambizana katika darasa lililopita, usiku ndani ya Ramadhani kuna usiku Lailatul Qadri. Ikija kamkumba Lailatul Qadri, mtu anatazama musalsalati, itakuwa miaka 83 kwenda mbele, yeye anaangalia musalsalati tu, yuko ndani ya upuzi. Na sisi wala tuna matarajio kuishi miaka 80 kwenda mbele. Sisi hatuna matarajio kufika miaka 80 kwenda mbele. Kwa hivyo ukimpitia mtu Lailatul Qadri, yumo ndani ya kuangalia musalsalati, anaangalia hizi picha nyingine, wachilia mbali kuingia na mambo ya kipuzi mengine, itakuwa Ramadhani hii Lailatul Qadri imempitia yeye, yumo ndani ya upuzi. Na itakuja Ramadhani nyingine pia, ikiwa kawaida yake ndio hivi, itakutana na nyingine Lailatul Qadri, akutane nayo afanye mambo ya upuzi. Naudhu billahi min dhalika, atakuwa kwenye hasara mtu huyu. Kisha akaendelea kusema Imam Haddadi, fabidhalika, basi kwa sababu hiyo, yatimu saumu wa yasku, saumu yake itatimia na itatakasika, itakuwa safi. Maana nini akifanya? Akihifadhi viungo vyake na kuvana na madhambi na kuacha viungo vyake visiingie katika mambo ya upuzi. Akifanya hivyo saumu yake itatimia na itatakasika, itakuwa safi saumu yake. Alafu akasema Imam Haddadi rahmatullah alayhi, wa kam min saimin yut'ibu nafsahu bilju'i wal atashi, wangapi katika wenye kufunga anaipa tabu nafsi yake kwa kuitia ndani ya njaa na kuitia ndani ya kiu. Wangapi ndani ya wenye kufunga? Wako wengi sana. Ina maana hii kamu hii litakthir, kamu hii litakthir, manake wengi wapo wanafunga, wanajiona wenyewe ndio wamefunga, kumbe kajizuia na njaa na kiu tu basi. Kwa sababu gani? Haya mambo tunaambiwa kujizuia na viungo visifanye madhambi, viungo visiingie kufanya mambo ya kipumbavu, mtu hajichungi navyo. Alafu anasema wayursilu jawarihahu fil maasi fayafsudu bidhalika sawmuhu, anaviachia viungo vyake vinaingia kufanya maasi, naudhu billahi min dhalika, kisha inaharibika saumu yake kwa sababu kuachia vile viungo vyake kuingia kufanya maasi, saumu yake inaharibika. Wayudhayyau bidhalika taabahu, pia anapoteza kwa kuingia ndani ya maasi, anapoteza taabu yake ya funga. Amekaa mchana mzima kajizuia na kula na kunywa, kumbe saumu yake haikubaliwi kwa kuingia katika mambo ya upuzi au na maasia. Kama qala alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema hivi, kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash. Anasema wangapi katika wenye kufunga? Maanake wengi, si mmoja wala si wawili. Laisa lahu min siyami, hapakuwa katika somo yake, maanake hana ndani ya somo yake illa juu wal atash, isipokuwa njaa na kiu tu basi. Amekaa mchana mzima amejiweka na njaa na kiu, maskini hana kitu anachokipata. Kwa hivyo tuchukue hadhari Waislamu, tukiingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe makini, tujipange. Huu mwezi ndio katika miezi 12 mtu aupatilize kuutumia mwezi huu kwamba ndio kwa ajili ya akhera yake, kama alivyotuambia Imam Ghazali rahimahullahu, anasema kama ukiichukua Ijumaa ukiifanya ndio kwamba ndio siku yako ya akhera katika wiki nzima, Ijumaa ukaipanga ndio siku yako ya akhera, zile zilizobakia ndio siku za dunia, ukaenda mbio na dunia yako. Tayib. Wa tarku al-maasi wajibun ala dawami ala saimi wa ala al-muftiri. Kisha Imam Haddad anatuzindua kuacha maasi ni wajibu kwa njia ya kudumu, muda mtu yuko hai awache maasi, sio kwa sababu kwamba yule aliyefunga tu, bali hata yule aliyekuwa hakufunga, almuftiri mwenye kula pia naye aache maasi. Lakini Ramadhani imekokotezwa, imehimizwa zaidi mtu aachane na maasi ili ipate kuwa nzuri somo yake, iwe na daraja na lengo la somo lipatikane. Hii somo inatutengeza sisi nafsi zetu kama tutakavyoona mbele huko inshallah taala tutakaposikia. Kisha akasema ghaira anna saima aula bitahafudhi, kwamba amesema kuhifadhi maasi ni wajibu kwa aliyefunga na asiyefunga, isipokuwa tu kwamba huyu aliyefunga kwake ndio bora zaidi aachane na maasi ili saumu yake ipambike, ikubalike na iwe na daraja ya juu katika kupata thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alayhi aujabu wa akadu fafham, na huyo aliyefunga kwake ndiyo wajibu zaidi Na ndiyo imetiliwa mkazo zaidi. Fahamu basi maneno hayo, usije ukafahamu kwamba Ramadhani ni wajibu kuachana na maasi kwa aliyefunga tu, asiyefunga anaweza kuingia kwenye maasi. Ramadhani imetiliwa mkazo aliyefunga aachane na maasi ili saumu yake isalimike na ili malengo ya saumu yapatikane. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, as-saumu junna, hii saumu hii ni kinga. Kifunga saumu na kukinga, utajiepusha usifanye maasi. Ukijiepusha ukawa hufanye maasi, basi utaokoka, utakuwa ni mja wa kwenda peponi tu. Ja'alana Allahu min ahliha, Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema as-sawmu junna, hii saumu ni kinga. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, itakapokuwa saumu ya mmoja wenu, fala yarfuth, asitoe maneno machafu, wala yafsuq, wala asifanye vitendo vichafu, wala yajhal, wala asifanye mambo ya kijinga, mambo yasiyotakikana, ndio anayosema kijinga jinga asifanye. Fa in imru'un shatamahu, sasa atakapotokea mtu akamtukana, au qatalahu, akampiga, akataka kupigana naye, falyaqul inni saimun, amwambie aseme, mimi bwana ni mwenye kufunga, sitokujibu matusi yako unanitukana mimi, umenipiga, sitojibu mapigo kutaka kupigana na wewe, mimi nimefunga bwana, nataka somo yangu isalimike, nisiingie kwenye madhambi nikaharibu somo yangu. Na kusema maneno haya haitakuwa kwamba mtu amefanya ria, kwamba ati amejionyesha kwamba sasa yeye amefunga. Tayib, alhadith, hiyo ni hadithi inaendelea mpaka mbele. Wa min adabi sawmi, sasa Imam Haddad anatuambia katika miongoni mwa adabu za mwenye kufunga, wa min adabi saimi, wa min adabi saimi, katika miongoni mwa adabu za yule aliyefunga, alla yukthira an-nawma bin-nahari, mchana wa Ramadhani wewe umo ndani ya somo usilale sana bwana, uko uchukua mchana wote ka wewe umelala tu. Wala yukthira al-akla bil-laili, na usiku asifanye kula sana, mchana asilale sana. Pamoja kwamba mtu akilala mchana mzima, mchana mzima akalala mchana wote mtu akalala na akawa ametia nia usiku, akiamka akamka magharibi, saumu yake pia atahesabu amefunga, hakuna wasiwasi hata kidogo, wala sitia shaka mtu jambo hilo. Mtu katia nia usiku, kesho Ramadhani, mchana kesho pengine baada ya swala alfajiri kalala, pengine mtu anafanya kazi usiku, anaingia kazini usiku, mtu pengine watchman, alipolala akaamka magharibi kunaadhiniwa. Vipi saumu yake? Saumu yake sahihi kwa vile ametia nia, lakini anatakiwa mtu mchana asilale ili lipatikane lengo la saumu, apate tabu, asikie njaa, asikie kiu, asikie tabu, ndio fadhila atazipata kwa wingi za thawabu. Basi tu unafunga tu kwa fresh tu, unasikia hali hewa nzuri, taka baridi baridi tu, upate tabu. Wanaotoka barabarani majuani, wanafanya shughuli zao, wanasumbuka, wanapata fadhila nyingi hao. Mtu anakwenda kazini, anashughulika na kazi, anapata fadhila, anashughulika na umo ndani ya somo. Tayib. Na asifanye kula kwa wingi usiku. Kuna watu ikisha kuingia Ramadhani, basi kama mtu sasa kaingiwa na babaiko usiku, kila anavyokula anaona bado. Leo mwezi umeandama, anaanza kula kutokea magharibi, anakula kisha kuswali isha, anakula tena ule wahka uliompata, amaliza kuswali isha, kaa kidogo, mara anatafuna vitu vingine kidogo kidogo, imekuwa kama ngamia anatafuna ile akiba yake ya tumboni, au mbuzi. Kenda muda kidogo anakula tena, kenda muda tena anakula tena, mpaka anafika wakati wa daku, yeye anakula tu. Asifanye hivyo mtu, ale kitu kidogo cha kumsaidia kusimama na somo yake. Tayib, waliyaktasid fi dhalika hatta yajida masaljui wal atash, aingilie kati na kati katika kufunga mchana, kwamba apunguze usingizi, asilale sana, na usiku asile sana, mpaka afanye kati na kati mambo hayo, ili awe apate sasa ile njaa, njaa imguse, asikie uchungu wa njaa, na kiu kimpate, asikie kiu kimempata. Hapo italeta athari ile somo yake ya kufunga.
Fatatahadhab nafsuhu wa tadhafu shahwatuhu, nafsi yake itapata adabu, itatengea, itakuwa nzuri, itapata adabu ya makusudio yaliyokusudiwa katika saumu, na pia matamanio yake yatadhoofika kwa sababu ya saumu, matamanio yake yatadhoofika. Wayastaniru qalbuhu, na moyo wake utapata nuru. Huu moyo huu ndio chombo kinachotizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa zitaleta athari haya mambo yanayopatikana ndani ya somo, moyo wake utakuwa na nuru. Na moyo ndio ule aliotuambia Mtume sallam, hadithi imetoka nyuma huko mpaka kafika ala inna fil jasadi mudgha, akasema ehe, hakika katika mwili kuna nini? Kuna kinofu, kinyama kidogo kama kipande cha mshikaki kile. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kinofu hicho kikitengea kikawa kizuri, mwili mzima nao unakuwa mzuri. Wa idha fasadat fasada jasadu kullu, kikiharibika kinofu kile, mwili mzima nao unaharibika. Ala, Mtume anasema ehe, maana zinduka na maneno nakwambia mbele sasa hivi. Wa hiya alqalbu, nao ni moyo. Hicho kinofu nao ni moyo. Moyo ndio pahala ambapo Mungu anatizama. Sasa moyo utapata nuru, utakuwa na nuru mtu akijichunga na haya mambo tunaambiwa, akapunguza kulala mchana, usiku akapunguza mlo, nafsi yake ikawa inapata tabu kwa ajili ya saumu, moyo utaingia nuru. Hiyo ndio siri ya saumu. Moyo ukiingia nuru, utakuwa wewe ni mwenye kupendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Wadhalika siru sawmi wa maqsuduhu, na kupatikana nuru ndani ya ule moyo wake. Hiyo ndio siri ya kufunga ya somo, na ndio makusudio hasa yanayotakiwa mtu apate nuru ndani ya moyo wake. Alafu akasema Imam Haddad rahmatullah alayhi, waliyujanib as-saimu arrafahiyya walikthara min tanawuli shahawati waladhati kama dhakarnahu, ajiepushe huyu mwenye kufunga, ajiepushe na vipambo, yani matumizi yaliyopitia ada desturi yake. Ajiepushe na matumizi ya desturi yake yaliyopitia mpaka. Utakuta watu Ramadhani inataka kuja, wanaingia kwenye mamall, kwenye masupermarket, wanaingia madukani kuanza kukusanya vyakula, kama kwamba kutaanguka karantini au kafyu, kwamba hatopata fursa tena ya kutoka. Atakumba vyakula mtu atie ndani. Haya ndo anatukumbusha Al-Imam Haddad rahmatullah alayhi, mtu ajiepushe na kuwa na matumizi yaliyopindukia desturi, na kufanya wingi kufanya mambo ya matamanio yake, mara mlo huu, mara starehe hizi. Tunaona kwenye TV vinaandaliwa vipindi, watu wanastarehe ndani ya Ramadhani, wamo ndani ya starehe kabisa kabisa, wanafurahi iftari kubwa kubwa. Wakitoka hapo kuna michezo, kuna michezo ya kuigiza. Yani ni starehe. Ramadhani hataki mambo hayo. Ramadhani watu wanatakiwa wajikurubishe kwa Mungu, wasipoteze wakati wao kufanya mambo puzi, wasijitoe sijui na kwenda zetu Forodhani kukaa kukumba, tunataka kwenda zetu sijui kwenye baharini. Asifanye hivyo mtu, asipoteze wakati wake, achunge. Mtu achunge sana. Wakati tuliokuwa nao wa dunia katika maisha yetu ni wakati mfupi sana, lakini hatujijui, pumzi zetu ndio zinatuhadaa. Wakati mtu autumie sana, hususan Ramadhani. Mtu asikubali kupoteza wakati na Ramadhani, asome Qur'ani, asikilize vipindi vya darasa, aangalie vipindi vya darasa, radio zipo, TV zipo, mitandao inatoa madarasa, walinganiaji wako chungu mzima. Asikae mtu bure bure, asome uradi mtu, ende zake misikitini kama iko karibu, akasikilize madarasa. Safari hii ndio tumekumbwa na mtihani wa corona, lakini inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba, ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa rehma, na ikishuka rehma Mwenyezi Mungu ina maana ni majanga atakaopande, maafa, kila makero kwa sababu ya rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tunamuomba, ukiingia mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa rehema, yaondoke majanga hayo, kwa sababu rehema Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana. Ikiingia rehema Mwenyezi Mungu baala inafunika mambo yote. Naam, alafu akasema ajepushe na mambo ya matamanio kama hayo. Wa aqallu dhalika, na uchache wa hayo, An takuna adatuhu min at-tarafuhi wahidatan fi Ramadhani wa ghairi, manake iwe desturi yake ya kule kutumia zaidi ya haja yake. Manake tarafu, manake arafaha, manake infaqu fawqa alhaja, mtu ni kutumia zaidi ya haja yake, basi iwe mara moja tu kwa siku moja, isiwe tena anatumia pale wakati wa futari, wakati wa daku, wakati wa bana twende sisi tukapige bembe. Kuna bembe lo bembe linaniwa baada ya watu washatoka kwenye tarawehe, yale bakaya zile zilizobakia kwenye futari zile, haya twendeni tunakusanya watu waenda kula. Isiwe namna hivyo, matumizi yake mtu yawe kwa haja tu basi, yasifukie kwenye zaidi ya haja yake, yasifuke zaidi ya kupituka mpaka. Wa hadha aqallu ma yanbaghi, na huu ndio uchache kwa namna ambayo yanayotakikana. Wa ila akitofanya hivyo basi faliriyadhati wa mujanabati shahawati nafsi atharun kabirun, ikiwa anaweza basi, ikiwa ile ndio uchache ulioambiwa mtu ajiepushe na kufanya wingi katika kuchukua matamanio yake na kuingia ndani ya matumizi zaidi ya haja, basi akataja uchache wake ni kwamba asipinduke ile desturi yake katika matumizi yake, yasipinduke isipokuwa mara moja tu ndani ya Ramadhani, mara moja tu bana matumizi yake ndani ya Ramadhani iwe mara moja tu ipatikane, sio siku moja ndani ya Ramadhani, mara moja tu iwe itokee hivyo. Lakini kama ikiwa ana namna ya kuweza, basi asikilize hayo kuja mbele. Akasema hadha aqallu ma yanbaghi, na huu ndio uchache. Lakini ndani ya Ramadhani akatumia matumizi yake zaidi ya haja yake, iwe mara moja ndani ya Ramadhani yote nzima, itokee mara moja akatumia matumizi yake zaidi ya haja yake. Naam. Wa ila ikiwa anaweza basi afanye haya kuja faliriyadhati, basi kuna ile kufanya riadha, maana yake nini? Kuitenda na mazoezi nafsi yake mtu. Wa mujanabati shahawati nafsi, na kujiepusha na matamanio ya nafsi. Akifanya hivi kuitia nafsi ndani ya mazoezi na kujiepusha na matamanio, kuna nini? Atharun kabirun, kuna athari kubwa inapatikana fi tanwiri alqalbi, katika kunawirisha moyo ukawa unapata nuru. Watutulabu bilkhususi fi Ramadhani, na mambo haya yaliyotajwa hapa ndiyo yanatakiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hasa ndio yaliohusishwa sasa, ili mtu moyo wake upate nuru. Tayib. Wa amma alladhina yaj'aluna lahum fi Ramadhani 'adatin min at-tarafuhati wa shahawati allati la ya'tadunaha fi ghairi Ramadan faghururun gharrahum bihi shaytan hasadan minhum. Anasema ama wale ambao wamejalia kwao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo ya ada wenyewe wanafanya, wana ada zao zile, minatarafuhati, kutumia matumizi yao zaidi ya haja yao, matumizi yao yakawa makubwa, washahawati, na matamanio yao, wakenda na kwenye starehe zao, allati tarafuhati, matumizi zaidi ya haja na matamanio ambayo la yatadunaha fi ghairi Ramadhan, hawakuwa wakizoea mambo hayo kabla katika miezi mingine sio kwa Ramadhani. Miezi mingine Ramadhani hawafanyi hivi. Nini watu hao? Faghururun, huko ndio kughurika. Maana mtu kaingiwa na hadaa kaghuriwa. Gharrahum bihi shaitan, amewaghuri amewahadaa kwa kufanya hivyo shaitani. Shaitani kaambia, bwana nyinyi hapana budi mwezi huu natakiwa mustarehe, muwe na matumizi yenu zaidi, fanyeni mwende huko, hamkujaliwa mkae kwa dhiki na tabu, si mna nafasi bwana, mna pesa zenu, nendeni pala fulani, nendeni nchi fulani, fungeni, lakini jikunjueni, msijikalie tu. Basi hii ni ghururu, ni kuhadaiwa huko. Gharrahum bihi shaitan, amewaghuri kwa jambo kama haya kufanya ni shaitani. Hasadan minhu, hali ya kuhusudu, kwa kuhusudu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na fadhila zake zinazopatikana. Sheitani anawafanyia husda, anawahuri wasipate faida ambazo zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lahum hatta hasadan minhu lahum, shaitani kawafanya hasadi wao, hata la yajidu barakati saumihim, mpaka wakafikia pahala watu ikawa hawapati baraka za saumu yao. Hii saumu ndani ya Ramadhani ina baraka kubwa sana. Baraka kuna watu wanasema baraka, baraka nini? Baraka, baraka ni faidhul ilahi yu'ti man shaa Fi ma shaa, ndio maana baraka. Baraka nini baraka? Faidhul ilahi, kipoa cha Mwenyezi Mungu, ugawaji wa Mwenyezi Mungu kumpa mja wake. Faidhul ilahi, kipoa cha Mwenyezi Mungu, yuti man shaa, anampa amtakaye, fi ma shaa, kwa lile alilotaka. Mja wangu huyu mimi nampa kitu kadhaa, huyu nampa kitu kadhaa, huyu nampa kitu kadhaa. Hiyo ndio baraka manake. Baraka ipo. Mwenyezi Mungu na Qur'an anasema wa anzalna minas samai ma'an mubarakan. Naam,
Hizi haziingii kwenye mashio hizi
tunateremsha katika mbingu kutoka juu mawinguni. Wa anzalna minas samai, tunateremsha kutoka mawinguni maa mubarakan, maji yaliyobarikiwa, maji na baraka. Mwenyezi Mungu ndiye anateremsha hizo baraka. Kisha kuna tayib, karibu wakati wetu utakwisha kama tulivyoeleza. Kama kuna watu wamechelewa kuingia, ukisha wakati wetu mimi nitarudi tena. Wakati wetu ukisha, nitarudi tena kwenye meeting. Mtu atatumia ile linki, ataingia tu kwenye meeting, ataniona. Tuwe na habari, tumkusudia muda wetu tuchukue saa 1 kamili dakika 60. Tumeanza saa 10:30 kwa saa zetu kwa Afrika Mashariki, tutamaliza 11:30 insha Allahu Taala, saa 1 kamili. Kwa hivyo ikifika na dakika 10 ya kwetu itazima hiyo, kisha mimi nitarudi tena kwenye meeting insha Allah. Naam. Kwa hivyo ni hiyo ndio baraka. Pia Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya suratul Isra, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi baraknahu hawlahu. Utakatifu wa mawe ni wa Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mja wake usiku, naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka Masjidil Harami kwenda Masjidil Aqsa, alladhi, masjidi ambao barakna haulahu, tumeubarikia pembezoni mwake. Baraka. Kwa vipi? Kwa nini tena mtu anasema hakuna baraka? Kwa hivyo baraka ziko nyingi ndani ya Qur'ani.
Nani?
Naam.
Alo,
Go corona.
Go.
Corona.
Tayib. Naam. Kwa hiyo watu wazime, waeke mute kwenye microphone zao, watu waeke mute kwenye microphone zao, zinaleta tashwishi. Watu waeke mute kwenye microphone yao, kila mmoja microphone yake aweke mute, inaleta tashwishi kwenye darasa yetu. Shukran. Naam. Alafu akasema hata la yajidu barakati, so mpaka akawa watu wakijishughulisha na mambo kama hayo ya upuzi ndani ya Ramadhani, wanakosa baraka za somo yao. Wala tadhharu alaihim atharuhu min al-anwar wal mukashafat, wala itakuwa haidhihiri juu yao athari ya ile somo kutokana na nuru ambazo Mwenyezi Mungu humtia mja wake katika moyo wake mle mja. Wal mukashafat, mukashafati mambo ambayo watu wanafunuliwa, wanaona mambo makubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mtu akipambika na adabu. Ndio kuna Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ipo, kuna kuona na kuna kutokuona. Usiku upo, kila usiku mtu auchungi afanye ibada. Sasa kuna kujaliwa mtu akaona mambo, ndio hiyo mukashafatu. Kwa hivyo mtu ajichunge sana. Walkhushu lillahi ta'ala, na wana khushu, unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walinkisari baina yadihi, na kujivunja vunja, yani kujifanya dhalili, ndiyo itapatikana athari ya somo yake mtu. Wataladhudhi bimunajatihi, na kuona ladha na kumsabihi Mwenyezi Mungu kila wakati. Unaleta istighfari, unamsabihi Mwenyezi Mungu, unaleta tahlili, unaleta tahmidi alhamdulillah, unaleta Allahu akbar. Kuna watu wanacheza na watoto kwenye mtandao, tunawaambia tafadhalini zuieni, wekeni mute kwenye microphone zenu, wekeni mute. Asante. Alafu anasema wataladhu bi munajati, na kuona ladha na kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakbir, kumletea takbir, kusema Allahu Akbar, kuleta kusoma Qur'ani. Huo mtu anaona ladha, asikie raha.
Wa tilawati kitabi wa dhikri, na kuleta na kusoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Qur'ani, mtu akawa anaisoma usiku na mchana, na kuwa mtu analeta dhikri, anamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu bado hawasikii, wanatuhangaisha hapa, tunasikia sauti zinatoka. Tayib, na meeting karibu itakwisha. Ikimalizika darsa tutaunganisha tena inshallah taala. Tumebakiwa kama dakika 5. Wakanat adatu salafi rahmatullah alaihim, na ilikuwa desturi ya watu wa salaf. Salaf tumezungumza ni watu miaka 500 kuanzia karne ya mwanzo ya Bwana Mtume salam na karne nne zilizofuatia baada ya kuondoka Mtume salam, karne yake na nne zilizofuatia. Hawa watu wanaitwa salaf. Basi ilikuwa katika desturi zao watu hawa rahmatullah alaihim, Mwenyezi Mungu awarahamu, ataqlilu min aladati wa shahawati, wanafanya uchache katika mambo yao ya kidesturi yale na mambo ya matamanio. Matamanio haya sio matamanio yaliokuwa ya haramu, hata na wake zao, mambo tu yalikuwa mubaha, mengine hata kwa mtu kustarehe na mkewe, kustarehe na watoto, kukaa kwenda huku kwenda huku kwenda kustarehe, wanafanya uchache ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa sababu gani? Kuvizia mambo haya. Ndani ya usiku kuna khairi nyingi, ndani ya Ramadhani usiku kuna khairi nyingi sana, kuna Lailatul Qadri. Hata mtu kama anastarehe na mkewe, lakini haitakuwa uzuri usiku huo umpitie yeye na starehe na mkewe, haitakuwa haramu kweli, ni atakuwa anafanya jambo la sunna, ni halali yake kufanya hivyo, lakini mtu anatakiwa ajitenge kama salaf walikuwa wakifanya mambo haya. Walistiktharu min al-a'mali saliha, salafu saleh walikuwa wakifanya amali njema nyingi, wanafanya amali njema nyingi sana kuliko katika miezi mingine. Qur'ani anasoma kwa wingi, tasbihi analeta kwa wingi, swala mtu analeta kwa wingi, sadaka mtu anatoa kwa wingi, kila amali inayojulikana hii ni nzuri, basi mtu analeta kwa wingi. Amali ziko nyingi sana. Mtume sana anatuambia kullu ma'rufin sadaqa, kila lenye kujulikanwa kwamba hili ni jema basi ni sadaka. Mtu afanye tu Ramadhani, asikae nyuma, asijibweteke tu. Kila jambo la kheri anaweza kulifanya, alifanye kwa kutoa, kwa kusaidia, kufanya jambo la kheri, kumsaidia mtu, kivyo vyote. Sadaka ziko nyingi sana, tasbihi kuleta, kuhudhuria msikiti kwenye madarasa, kusoma uradi, ili mradi asikae bure mwezi mtukufu Ramadhani, ila na yeye yumo ndani ya mambo ya kheri, si mchana sio usiku. Tayib. Walistiktharu min al-amali salihati fi Ramadhani bilkhususi, wanafanya wingi kufanya amali njema ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani bilkhususi, kwa kuhusisha hasa kwamba mwezi huu tunapania kufanya zaidi ibada na kufanya mambo ya kheri. Wa in kana dhalika ma'rufan min siyarihim fi jamii al-awqati, ijapo kwamba kwao ni jambo maarufu linajulikana katika nyendo zao, katika nyakati zote, nyakati zote wao wanatumia mambo ya kheri. Kuna watu hawapitiwi na wakati, ila yeye anashughulika na jambo la kheri, anafuta uradi au anasoma Qur'ani au anafanya amali ya kheri. Amekaa tu bure hivi, anapunga upepo, anatikisa mguu au anatazama TV. Hakuna hiyo. Kuna watu mpaka leo wapo watu wa mao. Tusijue kwamba labda kuna watu waliotangulia, mpaka leo kuna watu wanafanya mambo hayo. Hapitiwi na wakati, ile anafanya, anapeleka vidole, soma uradi au tasbihi inazunguka, au ana kitabu anasoma, au anafanya jambo la kheri. Kwa hivyo haya ndio tunayohimizwa sisi tuyafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiweza kufanya ndani ya Ramadhani hivyo, basi ndio utakuwa ndio ufunguo wa kufanya katika miezi iliyokuwa sio Ramadhani. Ndani ya Ramadhani hatuwezi, basi ndani miezi mingine itakuwa ndio kabisa hatuwezi. Kwa sababu Ramadhani imepatikana sababu ule shetani anatushawishi, anafungwa. Sasa kama mtu hawezi kufanya hivyo ndani ya Ramadhani, basi miezi mingine itakuwa ndio hawezi kabisa tena. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kufanya mambo ya kheri. Wa min adabihi, na miongoni mwa adabu za somo alla yule adabu za yule mwenye kufunga, yule adabu saim. Na katika miongoni mwa adabu za yule mwenye kufunga, alla yukthira tashaghula bi umuri dunya fi shahr Ramadhan, asifanye wingi wa kujishughulisha na mambo ya kidunia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna watu hujipangia hivyo hasa, ajabu kubwa hii. Ramadhani ndo anapanga mambo ya kidunia mengi anapanga. Anatakiwa mtu asifanye hivyo. Imam Haddad atuambia rahimahullahu, wa min adabi alla yukthira tashahula, asifanye wingi kujishughulisha bi umuri dunia, kwa mambo ya kidunia, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, bali yatafaraghu anha li ibadati llahi wa dhikrihi ma amkanahu, bali aji awe faragha ndani ya moyo wake, kusiwe na kitu, awe faragha kwa ajili ya kufanya ibada tu, moyo wake umekubali kufanya ibada na kumtaja Mwenyezi Mungu namna itakavyomkinika.
Namna itakavyomkinika. Tayib, wala yadkhul fi shay'in min ashghali dunya, wala siingie katika kitu katika hizi shughuli za kidunia, illa in kana dharuriyan fi haqqihi, ila ilikuwa lile jambo la kidharura katika haki yake, maana ni lazima, hana budi, lazima liingie jambo lile. Basi pengine ndio kibarua, ana kibarua kila siku ndio apate pesa yake ya kula, basi ataingia afanye kibarua chake apate pesa yake, ala aende na riziki yake nyumbani, hiyo hakuna ubaya. Tayib, au fi haqi man yalzamuhu alqiyamu bihi, au katika haki ya mtu ambaye imemlazimu yeye kusimamia na haki kama hiyo katika min aliyali, katika watu wake wa nyumbani, wa nahwi, na mfano wake. Yeye ana watu nyumbani, ni wajibu juu yake awatizame wale, inabidi sasa aende katizame hali zao, azunguke atafute riziki yao. Mambo kama hayo ya dharura ni lazima hayo ataingia kuyafanya. Tayib, wadhalika, na hilo lianna shahra Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhani fi shuhuri. Naam, Abdul zuia Abdul.